Mtu anamjua. Ukienda Kivumbini ulize alitoka wapi, hakuna mtu anamjua. Ukienda Vureria, lakini mimi ukiuliza Gibe alitoka wapi? Ndio tunamwambia tsunami inakuja. Tsunami inafanya nini?
Inakuja.
Weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe.
Huyu
Unajua ile ya jirani ilikuwa ni ya mkopo. Sasa wenye walipeana mkopo wanadai haki yao. Sasa share inapungua. Lakini ile unga yangu kale kakuota bado kaiko. Ya baba, sawa sawa. Na mimi siwezi kubali watoto wangu walale njaa. Kwa hivyo siku ya leo pia mimi nafurahi na nashukuru sana. Nichukue nafasi hii. Dada yetu wako hapa. Mnamjua? Si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu Shobo, msikie. Huyu Shobo ni mwana UDA halisi. Damu ya UDA iko ndani ya DNA yake. Na kazi tuliyomtuma kufanya ameifanya vizuri. Aliingia mpaka boardroom ya Kalonzo Musyoka. Akakaa mpaka Kitisuru. Mpaka aliniambia master bedroom, TV imewekwa pande ile. Tumemwambia ingine hata sina, ingine sitasema. Kuna ingine pia alisikia huko bedroom, sitasema saa hii. Hiyo nasema huko wakati. Lakini tumemwambia saa imetosha huko, rudi nyumba. Mmemkaribisha? Mmemkaribisha? Eh? Msikie hii. Sasa mimi namvalisha yetu ya UDA. Eh? Na kabla aseme jambo, kuna mwingine pia yuko hapa nyuma. Huyu nasikia aliambiwa atapelekwa university. Akaenda akachukua fee structure, akapromise lecturer kwamba kuna admission, anangoja pesa. Amezungushwa. Akaambiwa ngoje watu wakitoka Dubai atapelekwa. Sasa Dubai kumeharibika, ile mkopo imeisha, lakini namwambia ndugu yangu karibu nyumbani. Asante sana.
East or West, home is the best. Kenye ningependa kusema, Fadhili babangu, na kuomba msamaha, ni vile sikujua mtoto anapotea na mtoto pia anafanya nini? Anarudi. So hiyo Kitisuru sikuji, nimeshaamua na nikawaambia briefly ndawapea Saturday, mkujua briefly ndawapea leo. So
Leo ni siku muhimu sana. Kama mnavyojua, serikali yetu ni serikali ya kila mtu. Serikali ya UDA ni serikali ya kila mtu, kuanzia kwa president, kwa governor wetu, kwa mbunge wetu wa sasa na kwa MCA wenyu. Hii serikali ni ya kila mtu. Mimi nichukue nafasi hii pia niambie watu wa Nakuru, haswa watu wa Nakuru Town East Constituency, asanteni sana. Wiki jana tulikuwa na wageni watalii wa kisiasa walikuja kuona Lake Nakuru National Park. Walipokosa kuona simba huko mwituni, wakaamua kuingia town. Mungu naye akatujalia baraka ya mvua, si ndio namna hiyo? Lakini nashukuru watu wetu kwa sababu mliwapatia heshima yao, hamkutoa fujo. Walikuwa wameuza fitina na propaganda ati ya kwamba sijui governor Gikaria, sijui Fadhili, sijui Mheshimiwa Geru, ati tunapanga kuvuruga. Mliona fujo yoyote pale? Kwa sababu sisi ni wanademokrasia na sisi tunaheshimu kila mtu, na tulisema wapatiwe nafasi wakuje wauze sera zao, waongeleshe wananchi. Wakimaliza si watatuachia Nakuru yetu. Lakini bahati mbaya, mulisikia sera yoyote pale? Mulisikia sera yoyote pale? Eh? Sasa wewe unakuja Nakuru, badala uelezee wananchi wa Nakuru ile maono mko nayo, hasa kuja kutukana Mheshimiwa Susan Kihika, utukane mpaka mzee wake, unasaidia watu wa Nakuru na nini? Eh? Tunataka siasa ya ajenda. Ukuje utuelezee huyu amekosea hapa, wewe ukipata utafanya nini? Utarekebisha upande mwingine ama namna gani? Lakini Uzuri ya watalii huwa wanakuja Kenya siku mbili, pesa ikisha arudi kwao. Hasa tunashukuru watalii wetu, murudi tena, kwa sababu hata hoteli zetu za Nakuru zilipata kazi. Lakini sasa watu wa Nakuru, mimi nazidi kuwaomba kwa heshima sana, ile heshima ambayo umepatia Nakuru hii, msikubali igawanyishwe kwa misingi ya kikabila ama kwa misingi ya dini ama kwa misingi ya rangi. Nakuru ni mji ya makabila zote. Nakuru ni mji ya dini zote. Nakuru ni mji ambayo imechanganya kila aina ya rangi. Kwa hivyo watu wakuje ombe kura kwa heshima, watu wauze sera zao, wananchi wa Nakuru watafanya uamuzi hiyo siku Mungu akitufikisha hiyo wakati. Na sisi ambao tuko kwa serikali ya UDA tuko tayari kwa hii kinyang'anyiro. Mtu asione watu wamenyamaza ufikiri tumenyamaza. Usione paka, usione simba imenyeshewa ufikiri ni nini? Hata asante. Hata paka najua kuuma. Na mimi nawaelezea watu wa Nakuru Town East Constituency, msikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Vile mmetulia, mtulie namna hiyo. Hii mchezo tunaijua na tunajua ile mambo tunataka kufanya na tunajua vile mambo tumepanga. Na nawahakikishia kitu moja, hii mchezo tutaicheza. Na tukianza kuicheza tutafunga bao mingi sana. Sawa sawa. Kwa hivyo msikuje kuuziwa uoga ya pesa. Sawa sawa. Sawa sawa. Walikuja hapa na ambulance wakisema wanatafuta wagonjwa kwa manyumba. Wakazunguka, ambulance ikaisha mafuta. Hiyo program ikakufia hapo. Ama namna gani? Sasa imekuwa ni ahadi za urongo. Sasa niulize swali. Hapa Flamingo mko na MC anaitwa Muna, si ndio? Sasa Muna mnamtukana ya nini?
Ati Muna hajasoma, yeye hajasoma nini?
Eh? Mimi niulize swali. Wewe mwanaume una haja gani na mwanaume mwenzako?
Kweli.
Lakini mimi nilisikia ile kazi watu wanafanya kwingine huko Nairobi ni ya kutetea watu wa jinsia hiyo ingine. Ndio maana sasa unakuja unatukana Muna bure kusema Muna hajasoma. Kama Muna hajasoma, wewe inakuhusu na nini? Si watu wa Flamingo walimchagua? Si wananchi wa Flamingo walimchagua? Si walimchagua akijua Muna ni wao? Kwa hivyo kuja fanya siasa heshima. Hapana kuja kutukana watu. Na kama ni matusi, hata sisi tuko na library ya matusi. Ni vile sisi tulisema siasa ya matusi hatutafanya. Timu yetu, timu ya UDA tumesema sisi hatufanyi siasa ya matusi. Tutafanya siasa ya heshima, siasa ya sera. Hata wale ambao tunashindana na wao tutaengage na nyinyi kwa misingi ya sera. Useme yako, tuseme yetu. Mahali unaona sisi hatujafanya, ukuje utuambie unafikiri kwa nini hatujafanya, na sisi tukuelezee ni kwa nini hatujafanya na nini tumeweka ya kufanya hapo mbele. Sawa sawa. Pia nipende kuelezea watu wa Nakuru kwamba tunajua mvua imeanza kunyesha, tunajua barabara zetu ni mbaya, drainage yetu ni mbaya, na pia tuko na mashimo mingi sana town. Lakini niweze kuelezea ya kwamba habari njema, serikali ya gavana wetu hapa Nakuru County Mheshimiwa Susan, tumekuwa na kikao jana, tumeweza kufanya mapping ya zile areas zote ambazo ziko na shida ya drainage. Tukianza na hapa Biashara Ward. Hapa bondeni kuna ile maji kitoka kule juu ikiteremka kwa hizi mitaro zetu inaingia kwa manyumba za watu. Governor ametupatia shilingi milioni 8. Na hiyo pesa, asante, asante, asante. Asante. Asanteni. Asante, asante. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Haya. Sasa asante. Hiyo pesa ambayo Mheshimiwa Governor ametoa tayari imeshapatiwa contractor. Huyo contractor kwa sasa anajipanga na vifaa vyake, alafu kuanzia wiki ijayo tutamleta hapa kwa ground, aingie kwa ground, Aanze kuunda mitaro zetu, maji zianze kufanya nini? Kuendelea. Hiyo issue mnasikia mambo ya potholes zimejaa town. Tunakubali na hatukatai. Ni ukweli, barabara zetu za town ziko na pothole nyingi sana. Lakini kupitia ofisi ya Mheshimiwa Gikaria wakishikana Mheshimiwa Governor waliweza kulobi watu wa wanaitwa Kenya Urban Roads Authority ama KURA kwa ufupi, na tayari pesa ziko. Tunatarajia kwa wiki zingine 2 ama 3 tutaweza kuingia kwa ground. Barabara zetu za CBD hizo mapotholes zote wataweza kuzianzia kazi ili shida tuimalize once and for all. Kwa hivyo msifikiri watu wamesahaulika, ni vile kazi inapangwa kwa mpangilio. Sawa sawa. Kwa hivyo watu wasilete siasa kwa kazi, na hii mvua hainyeshi Nakuru peke yake, inanyesha Kenya mzima. Ni vile tumesema sasa sisi kama watu wa Nakuru tunakaa kama serikali kutafuta solution ya watu wa Nakuru tuweze kushughulika, na mimi niko na imani kabla ya mwisho wa mwezi huu mtaweza kujionea kazi ikifanyika. Pia mambo ya mataa, mambo ya stima, tuko na mastima ambazo zinakuja kupitia ofisi ya Senator mtarajiwa Mheshimiwa Gikaria, za sola zinakuja, na pia kupitia ofisi yetu na governor pia mataa zinakuja. Ni vile hii shughuli ya procurement kidogo imechukua muda, lakini najua ameimaliza na tuko na imani by the time sisi ambao tumefunga tunafungua, tutakuwa tunapiga sherehe kwa mwangaza usiku. Kwa hiyo mambo tutakuwa tumemaliza. Sawa sawa. Nikimalizia, unajua kwa boma baba ako na watoto wengi sana, ama namna gani? Na wakati unazaa watoto wengi, hawa watoto saa zingine ukiwazaa wakiwa wengi, kuna wanaona kama baba anapendelea wengine. Sasa jirani akikuja ambaye anajiweza, kwake anapika chapati, anapika ingoho, na akichinja hii kuku, hii mondo anapatia mtoto wa jirani, apei wake wa nyumbani. Sasa huyu jirani alikuja akaitaita watoto wangu wengine, akawapatia machapati, akawapea maimondo ama namna gani? Lakini alisahau kitu moja. Alisahau kitu moja. Shenyu ni she? Yenyu ni ye? Si ndio? Na alafu kwa mambo ya siasa na hata wakati wa vita, vile mmeona vita inaendelea baina ya Iran na Amerika na Israeli, Waisraeli wanasema waliweza kupiga rais wa Iran kwa sababu kwa Iran walituma majasusi wakakaa huko miaka nyingi sana. Walipotaka kumaliza huu Khamenei walipata ripoti yake yote, ama namna gani? Hata mimi niko na faili mzima, sisemi ni ya nani, niko nayo kwa ofisi, tunapitia pitia, tunajua jua mambo vile naenda. Na hivi karibuni watoto wangu wote ambao niliwatuma kule niwatangazie wale watoto wangu wote ambao walienda kule, nasikia ameanza kulala njaa. Ile unga namba 2 mliwacha, kale ka ugali kenyu mliacha kwa baba yenyu, sahani ni ile ile. Sawa sawa. Unajua ile ya jirani ilikuwa ni ya mkopo. Sasa wenye walipeana mkopo wanadai haki yao. Sasa share inapungua. Lakini ile unga yangu kale kakuota bado kaiko ya baba, sawa sawa. Na mimi siwezi kubali watoto wangu walale njaa. Kwa hivyo siku ya leo pia mimi nafurahi na nashukuru sana. Nichukue nafasi hii, dada yetu wako hapa, mnamjua? Si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu Shobo, msikie. Huyu Shobo ni mwana UDA halisi. Damu ya UDA iko ndani ya DNA yake. Na kazi tuliyomtuma kufanya ameifanya vizuri. Aliingia mpaka boardroom ya Kalonzo Musyoka. Akakaa mpaka Kitisuru. Mpaka aliniambia master bedroom, TV imewekwa pande ile. Tumemwambia ingine hata sina, ingine sitasema. Kuna ingine pia alisikia huko bedroom sitasema saa hii. Hiyo nasema huko wakati. Lakini tumemwambia saa imetosha huko, rudi nyumba. Mmemkaribisha? Mmemkaribisha? Eh? Sasa Mimi namvalisha yetu ya UDA. Na kabla aseme jambo, kuna mwingine pia yuko hapa nyuma. Huyu nasikia aliambiwa atapelekwa university. Akaenda akachukua fee structure, akapromise lecturer kwamba kuna admission, anangoja pesa. Amezungushwa. Akaambiwa ngoje watu wakitoka Dubai atapelekwa. Sasa Dubai kumeharibika, ile mkopo imeisha, lakini namwambia ndugu yangu karibu nyumbani. Asante sana. Na ya mwisho, iko wale wangu ambao mbakia huko ambao ni Waislamu wenzangu ambao kwa mfungo wameniambia niache tu wamalize iftari yao hii mwezi kidogo, wakishapata mfuko yao ya Eid wanarudi nyumbani. Sawa sawa. Sawa. Na ndio mnaona mimi, na ndio mnaona sisi hatuwezi kupiga mandugu zetu vita. Sawa sawa. Hatuwezi kutukana mandugu zetu vita ambao wameenda mlengo lingine, kwa sababu ni mandugu zangu na wao, na sisi usiku kifika watu kuna kodi yetu. Sawa sawa. Kwa hivyo pia watu wangu nawaomba hawa watu mkiona huko tafadhali, hata mkiona wanatukana kwa mitandao, hiyo ni script ya sinema tuliwaandikia wafanye. So nyinyi msijibu. Sawa sawa. Kazi wanafanya vizuri. Sasa nikaribishe Shobo kwa dakika moja, na pia mnajua serikali yetu ni ya broad based, eh? Tuko pia na watu wa ODM wako na sisi hapa nyuma yetu, na hivi karibuni tunafanya mkutano rasmi. Tunafanya mkutano rasmi ya watu ya ODM na watu ya UDA. Simesikia iko mambo ya broad based parliamentary wiki ijayo. Wakimaliza yao, wakisha formalize zile makubaliano, hata hapa Nakuru Town East constituency pia tunakubala, tumeshikana na watu ya ODM tufanye kazi pamoja ili kiti ya mbunge wa Nakuru Town East constituency ibakie wapi? Hapa nyumbani. Sawa sawa. Wacha nimvalishe dada yangu hiyo. Haya, endelea sasa. Haya, karibu sana. Karibu sana.
UDA.
Fadhili tano fresh.
UDA.
Fadhili tano fresh.
UDA.
Fadhili tano fresh.
Kwa majina ni Zipporah Kochwa aka Shobo, wengi wenyu wananijua kama Shobo. Kusema ukweli, mimi niko hapa kukuja kumwomba Bwana Samoei Ruto msamaha, Bwana David Gikaria, Susan Kihika na
Fadhili
babangu. Na babangu, unaambiago mtoto akienda mahali akitapatapa ni wako, na huyo yo tu ndo atakuzika, hakuna mtu mwingine. Mi chenye ningesema, sina matusi, sina nini, sina nini, ilhali nimetoka kwa group na moyo yenye iko sawa, na hata nilishamwambia mimi nimetoka na sitamtusi, sitamfanya nini, lakini East or West,
Home the best.
home is the best.
Two term.
Kenye ningependa kusema, Fadhili babangu, na kuomba msamaha, ni vile sikujua mtoto anapotea na mtoto pia anafanya nini? Anarudi. So hiyo Kitisuru sikuji, nimeshaamua na nikawaambia briefly ndawapea Saturday, mkujua briefly ndawapea leo. So
Mtu anamjua. Ukienda Kivumbini ulize alitoka wapi, hakuna mtu anamjua. Ukienda Vureria, lakini mimi ukiuliza Gibe alitoka wapi? Ndio tunamwambia tsunami inakuja. Tsunami inafanya nini?
Inakuja.
Weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe.
Weka mawe.
Huyu
nilikuwa naweka kwa question mark. So Kitisuru sikuji, Kitisuru nimetoka for good. Mimi niko kwa serikali na nimerudi kufanyia serikali kazi. Kwa matusi najua zitakuja na nimekubali zote, lakini wacha nifanye kazi yangu na kazi yangu, kila mtu apeane heshima kwa kazi yao.
Weka mawe.
Mandugu zangu nawapenda wote, hata wenye nimewacha huko nawapenda sana wote.
Come home, come home.
Ndio nasema hivi kama Shobo Fadhili, nimerudi kabisa.
Aya. Ngumi ni mbili.
Na sitoki tena.
Wacha nikufe tu na shida zenye nilikuwa nimezoea hapo awali. Wacha tu nikufe na sukuma wiki na ugali pale. Wacha tu kalori.
Kuliko nyama yenye hujazoea.
Sawa, sina mengi, ni hayo tu. UDA.
Kazi ni kazi.
Fadhili. Fadhili, I salute you.
Asante.
Haya.
Alafu Kibe malizia.
UDA.
Fadhili tano fresh.
UDA.
Fadhili tano fresh.
UDA.
Fadhili tano fresh.
Mimi nafurahi sana kwa majina, naitwa former councillor Gibe Kasim Abdul, mzoefu wa kisiasa. Na mimi niliangalia huko mbele nikajua watu wote watarudi nyumbani. Kwa sababu sisi watu wa Nakuru tunajuana. Mtu wa Freria tunamjua. Mtu ya Kivumbini tunamjua. Mtu ya Race Course tunamjua. Mtu mfanyabiashara wa matatu tunamjua. Huyu mtu wengine wanakuja hii Nakuru hata tujue alitoka wapi.
Kweli.
Ukienda Kivumbini, ukienda hapa Flamingo, uulize atalitoka kwa blocks, hakuna mtu tunajua. Mawakili wote wa Nakuru town tunawajua.
Tunajua.
Ukiuliza mawakili wa Nakuru unasikia kuna marehemu Mirugi Kariuki, kuna Lawrence Mwangi, kuna Karanja Mbugua, lakini huyo jina hiyo wakili hata mawakili wamjui.
Wakili wake ni ya Nairobi huko.
Ni wakili ametoka wapi?
Huko Nairobi.
Iko wakili wanamjua hapa?
Hatumjui.
Iko wakili wanamjua hapa?
Hatumjui.
Mawakili hata wamjui alitoka wapi na ni mtu hata tujue alitoka wapi. Kwa hivyo sisi tunasema tukutane uwanjani. Mambo bado.
Bado mapambano, mapambano, mapambano.
Mambo bado. Bado bado. Wacha tufike mwisho, atajua mambo ndo hiyo.
Bado mapambano, mapambano.
Na sisi tunakuwa tumejipanga vizuri. Kwa siasa lazima ukuwe na umechoma mbele.
Kabisa.
Na kila ango tuiko tumeplant mtu. Kila ango tumeplant mtu. Hata kwake achunguze, tuiko na watu kama zaidi ya 8 ama 9 iko ndani hapo. Kila pahali tumeplant mtu. Kila pahali tumeplant mtu. Wacha watu wa Karatu wakuje. Asanteni sana, makofi kwangu.
Mwenye
UDA? UDA? Nakuru tunasema ni nini? Nakuru tunasema ni two term. Kwa majina naitwa Agneta Akola. Mimi ni msichana wa Mama Susan Kihika. Na mkiniona hapa mtaona kuanzia juu kuanzia kwa Ruto, tukikuja kwa Susan, tukikuja kwa baba yao Gikaria. Alafu tunakuja kwa kijana wetu Fadhili Msuri. Tukitoka kwa Fadhili Msuri tunakuja kwa MCA wetu Neto Sakwa Lukusa. Tunasema sisi Nakuru tumefunga ni two term. Walisema tumewafungia Nakuru wakakuja. After kukuja ajenda yao ilikuwa ni nini? Kutukana rais wetu, kutukana Mama Susan Kihika. Ajenda yao ilikuwa ni hiyo. Na ajenda yao ingine ni kutukana kijana wetu Fadhili Msuri. Lakini sisi tulisema siasa matusi tutaki. Ruto hajatufundisha siasa matusi. Ni tunasema ni two term kwa Fadhili Msuri na tunawakaribisha wote. Ruto na sisi tumesema tutashikilia mama mpaka mwisho. Na tunashikilia Ruto mpaka mwisho. Sisi Nakuru tunasema ni two term. Hiyo mambo ya one term tujui imetoka wapi. Ni mtu ametoka Nyeri anatuletea Nakuru mambo ya one term na tumekataa.
Nairobi.
Tumekataa hiyo maneno.
Mtu ametoka Nairobi.
Tumekataa maneno.
Hatumjui huyo.
Na tunasema Asulta tunasema ulitupata na mama tukikaa na yeye vizuri. Kwa hivyo Asulta, wacha kuleta tengamishi huku Nakuru. Ulitupata tumekaa na Gikaria na mama na Ruto na Fadhili vizuri Nakuru. Unaleta chuki, unaleta ubaguzi. Tuache sisi watu wa Nakuru na two term. Na uache ukabila. Uache ukabila. UDA!
Fadhili tano fresh.
UDA! Tunasema mama yetu Mama Susan, baba yao Ruto, tushikilieni Fadhili wetu Msuri. Mulimpatia MCA. Mulimpatia MCA tukamshikilia. Pia ingine msimsahau. Tushikilieni kijana wetu. Tunasema sisi Nakuru ni two term. Tutawashikilia, tunawapenda bure. Na sisi tunaimba ni two term. Hakuna wimbo ingine, wimbo Nakuru ni two term. Na watu wa Nyeri, msitoke huko Nyeri. Mlikuja juzi, mkatoka Nyeri, mkakuja Nakuru na matusi. Hiyo matusi yenyu mlitukanana mkaenda, mkatuacha na mama Mkatoja na baba yao, mkatoja na Fadhili na mkatoja na Ruto.
Matusi ni ya nini?
Hata Ruto anakuja Nakuru na tutamkaribisha. Na tumesema ni tuta.
Kwa majina naitwa Josephine, mkazi wa Flamingo, na niko hapa siku ya leo kwa ajili ya Fadhili kijana wetu. Sisi kama wana wa Flamingo tumeamua ni Fadhili kijana wetu ambao amezaliwa mtaa na kijana ambao tunamuelewa. Tumesema Fadhili ni bunge 2027. Fadhili tumeamua tuko nyuma yako, na tumefurahia sana kwa ajili ya mkutano na tumefurahia sana Fadhili kwa ajili ya kutuita katika mkutano huu. Fadhili, sisi kama Flamingo ama kama Flamingo Ward tumesema two term. Fadhili siku zote. Na ninashukuru sana, ninakukaribisha dada yangu Shobo. Shobo, kwa nini unaacha chai ya maziwa kwa nyumba ya mama yako? Unaenda kukunywa. Shobo, karibu nyumbani. Shobo, wacha tushikilie Fadhili kama kijana wetu, kijana ambaye tukimtaka tunajua mahali pe tutamtoa. Hatutaki mtu mwenye tukimtaka tunaambiwa tulikupea pesa wakati ile, ndio maana ni pesa yako tulikuwa pesa yake tulikuwa atatuambia ni pesa yake alikuwa anatumia. Tunataka kijana mwenye tukimtaka tunampata kwa urahisi, mbunge ambao tukimtaka tunampata kwa urahisi. Fadhili, sisi hatuko hapa kwa sababu ya pesa. Fadhili, tuko hapa kwa sababu tumeamua Fadhili, tuko nyuma yako, sisi ni two term na Fadhili siku zote. Fadhili tosha.
Ongelea kuhusu UDA chama.
UDA, UDA, UDA. Kazi ni kazi. Sisi, mimi naitwa Ngunjiri kutoka Freria, na sisi tumesema this round kama sisi vijana tumesema hatutadanganywa tena. Tumekuwa tukitumiwa sisi ndio na hawa watu hawana haja na sisi. Sisi this round tumesema tuko na kijana yetu mwenye tumeona kazi yake. Mnajua hata kazi yenye amekuwa akitufanyia hapa ya MCA. Tumeona vijana wetu amekuwa akiwaandikisha kazi. Tunasema UDA ndio chama yetu. Na hatutaogopa kusema UDA. UDA ndio chama yetu na hatuachi. Sisi vijana tunataka power tukiwa na Fadhili. UDA, UDA, kazi ni kazi. Na sisi kama vijana tunajua Fadhili tukimwelekeza pale bungeni tunajua atatusaidia. Amekuwa akisikiza vijana wetu, na sisi ndio maana tumeona kama vijana hatuna makazi, si ndio? Sisi vijana tunaumia. Lakini tunaona kama tuko na mtu anaitwa Wakili amekuja hapa kwetu Fleria kudanganya vijana, na tunamwambia hapa asikuje. Juzi, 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 asanteni. Juzi alikuja akadanganya mzazi mwingine pale, akasema atamsaidia huyo mtoto, mpaka saa hii ako nyumbani. Tunasema siasa za uongo zimeisha. UDA, na hii ndiyo chama yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mimi ni mwana Kivumbini. Mimi nasimamia youth Kivumbini. Mpaka wazee na wamama, na sitaogopa kusema mimi ni wa Kivumbini. Na wamekubali Fadhili, wamekubali baka two term.
Sawa sawa sawa. Endelea.
Yeah, UDA. UDA. UDA.
Fadhili tano fresh.
Naam, nashukuru kwa majina ni Idi Nur. Niko mbele yenu hapa kwa heshima ya Fadhili Msuri. Enyewe ametuongoza katika kiti ya UMCA Town Ward, na sasa enyewe tukiona ukweli ni mtu hajajificha hadi leo tunamuona. Kwa nini tumpatie wakili mwenye amekuwa akitushika na kutuweka kwa mambo mengi ambapo hatujafanya? Tubaki na Mzee wetu mwenye tumemzoea na tumpeleke mpaka kiwango Mungu atamfikisha.
Mpaka bunge ndani ndani ndani.
Mwalimu,
Ndani ndani.
kwani katika hii kiti yenyewe si rahisi, lakini anajituma. Nimekaribishwa hapa leo kwa hii uwanja kwa niaba yake. Area yetu hapo nini, free area hapo chini Kiratina, ulaghai imekuwa juu, vijana hawana ajira na wengi wamejaa kwa jela juu ya vitu hawakufanya. Fadhili ako mtetezi wetu na anatujua kila mtu mwenye ako kwa mkutano yake. Tusimkaribishe huyo mzee mwenye ako na nywele nyeupe kuja kutulaghai na kutushika kiolela olela. Hao ni hongo wanakula kwa wanyonge, wale wenye wamekosa wako huru. Kweli ni furaha siku hii ya leo tumekaribishwa hapa na tumefurahi sana. Mengi yamesemwa. Heri yule shetani unamjua kuliko huyu mwenye tunamtarajia.
Kweli walai.
Kweli itasemwa.
Walai. Kweli.
Tano tena.
Huwa tumjui.
Siku zombo.
Huyo hatumjui huyo.
Thank you.
Tutama tumjui huyo.
Haya. Haya, mumepanga aje?
Kwa majina ni Sospeter Otieno, mkaaji wa Bondeni, mwanaspoti. Mkiniangalia mnaona mimi ni mkongwe. Shukrani mingi sana kwa Fadhili Msuri. In fact, hizi gis ni karate uniform. Tulizipata wakati wa Gibe alipokuwa kansela. Hapo baada ya Gibe, hapo ma MCA wote ambao wamekuja nyuma ya Gibe hakuna mtu yote ashaitusaidia. Sasa mkituangalia hivi, tunaona tunang'ara.
Wanang'ana Fadhili.
Na tunasema ni asante sana kwa mzee Fadhili. Na tunasema hivi, sisi kama wanaspoti tutashikilia Fadhili aende ubunge. The other thing, sisi tuna two term yetu. Two term yetu ni gani? Hii ndio two term yetu. Hatuwezi pigana mkono moja.
Chunga. Tutawachoma na vitima. Tutawachoma.
We kama karatekas hatuwezi pigana mkono moja. So mkono zetu ni nini? Ndio two term yetu. Tunaelewana? So ni asanteni sana. Na pia tunasema hii ni mwezi ya Ramadhani. Sasa futari yetu ama fitari yetu ni gii, na tunashukuru. Geukeni. Haya.
Fadhili.
Kuna vitu ametusaidia despite mambo na gis. Kuna chest guard, mkiangalia hapa kuna chest guard. Na kuna pads. Kuna pads. Pads za kuvaa za kujiprotect kwa shughuli ya game.
Fadhili tena walai. Fadhili siku zote Fadhili.
Asanteni.
Fadhili siku zote walai.
Sawa.
Sawa.
Hey, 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 listen. Rule number one.
Heshimu mama.
Rule number one.
Heshimu mama.
Rule number one.
Heshimu mama.
Hapa ni two term Susan Kihika. You can't come utupange hapa. Sisi tunasema kama tunapiga siasa ya amani, lakini tuheshimu mama. Wakati unatusi mama inatuingia.
Watoto wa mama, watoto wa mama wanalia.
Hey! You can't abuse mama.
Wanatukana baba rais.
You can't abuse